Dr. Sharifu, kijana mdogo kama wewe, ukuogopa kuingia kwenye mambo haya,
Kwa mwanzo awali unapoingia lazima mambo unakuwa unaogopa, kwa sababu ukiangalia wengi waganga wanakufa, wanakutana na vitu vingi katika kazi. Tuseme tunakutana na maproblem mengi ese, na kuyasolve kwake huwaga tunasolve kwa njia nyingi sana.
kutamani kuiacha hiyo kazi kwa sababu inakuhatarishia maisha yako?
Nilitamani, lakini kuna muda vitu vyako vinakwambia huwezi kuacha kazi hii, wewe ndio kazi yako, endelea nayo.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview niko na Dr. Sharif Shamba, dokta maarufu hapa jijini Dar es Salaam. Hapa panaitwa Vingunguti Sahara, ndiko ninapopiga mastori mimi na yeye. Mambo vipi dokta?
Salama, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Naam, niko vizuri sasa.
Watu wanatamani kulijua kwanza jina lako kamili kabisa ambalo lipo kwenye vitambulisho vya kupigia kura na kitambulisho cha taifa.
Mimi kwa majina kamili naitwa Sharifu Twaribu, ndio jina langu kamili ambalo nalotumia katika kazi, katika vitambulisho vyangu vyote ni Sharifu Twaribu.
Tunatamani tuijue historia yako ya maisha, makuzi yako na nini, ulishakutana naye magumu ya namna gani na ukayashinda?
Katika maisha kakaangu, nikueleze au tuelezane, moja katika maisha ambayo nilikutana nayo mimi. Kwanza kabisa katika kuingia katika kazi hii ambayo mpaka leo mimi mnaniona nimeingia. Moja nilikutana nayo katika maisha, nilikuwa nasoma, nilikuwa shule, mimi nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, lakini nikaja nikafaulu, nikaendelea kusoma, nikapiga mtihani wa form 1 mpaka form 4 nikamaliza, nikafaulia mimi Arusha Babati, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikasoma mimi form 5, nilisoma EGM. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akikuandikia ujue kama njia yako utakayopita ni njia gani, huwezi kukataa. Huwezi kukataa. Na mimi njia nilokutana nayo ni hii, nikawa naona kwanza kabla hata ya kuingia humo nilikuwa naona vitu vingi vinanikumba. Mfano mara kuna muda unaweza kujua ukawa unasoma darasani ukaona mara una sweti, jasho zinakumiminika mpaka daftari linaroa. Chingine nikawa naona mwalimu anaweza kaandika ubaoni, ukiangalia ubao unaona, lakini ukitaka ku notes zile notes kuziwrite katika daftari ukawa naferi. Kwa nini? Muda wa kuangalia naona, lakini kurudisha maandishi kwenye daftari nikawa sioni, naona maandishi yani siyaoni kama kuna ukungu. Lakini nilipambana na hali ile, nikavumilia, nikapelekwa hospitali, nikawa naambiwa labda macho, nikaangaliwa, nikaambiwa sina tatizo lolote. Baadaye nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani, unajua mimi nimechanganyika, mimi ni Mkinga asili yangu, lakini na ni Mdigo. Yani ukiangalia asili yangu, mama ni Mkinga, baba ni Mdigo. So lakini kote kuna mambo haya ya asili na vyote vimenikubali kote niende, yani huku nikulia niende, kushoto niende. So lakini nikavumilia maisha yale, nikaenda nayo, nikaambiwa nirudi nyumbani Ukingani. Kwa nikarudi nyumbani, nikaambiwa niende na Tanga kwa Wadigo huko, nikaenda. Baadaye nikakabidhiwa. Baada ya kukabidhiwa, lakini changamoto za maisha nyingi ninazokutana nazo katika kazi zangu hizi ninazokutana.
Ukakabidhiwa nini?
Nikabidhiwa example, nikabidhiwa mkoba. Mkoba ambao unaojihusisha na mambo ya tiba asili. Tiba asili ambazo mpaka leo ndio nazozifanya mjini, ndio niko na maisha yangu yanavyozidi kuendelea.
Watu wanasema mila sawa, lakini mambo ya mikoba kuna mwingine haelewi. Ukisema mkoba haelewi. Hebu tufahamishe mkoba ni kitu gani haswa?
Yaani siri ya mkoba, mkoba ni vitu ambavyo vya asili ambavyo vina uwezo wa kufanya kazi ya kitu fulani. Mfano, leo kuna mgonjwa anaumwa maradhi si ya hospitali. Ina maana ule mkoba unabeba tunguri, kwanza siri ya mkoba. Unabeba usinga, utabeba kaniki, yani kuna vitu vya asili vitakavyobeba kwa kutumika katika mambo ya asili, na maana ni uganga. Na unakuta mkoba unamuhusu nani? Ni mtu ambaye ni mganga au dokta, wanaisema witch doctor, ambaye anaitumia kufanya vitu vile au kutibia watu. Siri ya mkoba unatumika kutibia vitu vya asili. Yani kitu ambacho mtu kama karogwa, jini mfano, uchawi, yani vitu vya asili asili, mfano vitu vya uchawi uchawi tu vya uganga na uchawi, ndio mambo ya mikoba. Mkoba upo wa uchawi na upo mkoba wa uganga.
Kuna moja ya clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ndio ambayo imesababisha mimi nikutafute niweze kuongea na wewe. Inamuonyesha mwanadada mmoja ambaye kwenye hiyo clip inasemekana alimuibia Mwarabu kama sikosei, na akatengenezwa. Kutengenezwa kwake akawa anaota mmea wa ajabu sehemu zake za siri, na alikuja kwako. Nini kilitokea kwa yule dada? Labda nataka tujue.
Hii ni story fupi tu ambayo yani unajua mimi nafanya kazi ni watu wengi. Yule dada kweli nilimfanyia kazi na yeye mwenyewe alikuwa amjui alochukua vile vitu, aliniambia hivyo.
Akanambia dokta, mimi nimekuja, nilivyokuwa Oman kule nilikuwa na mfanyakazi wangu house girl, lakini nilimtoa Tanzania, alikuja kunifanyia kazi kule Oman. Nikamwambia yeye nakusikiliza, sababu babake nilikuwa namfanyia kazi tangu marehemu babake yupo na wazazi wake wa muda huo wapo, mimi nilikuwa nawafanyia kazi, sasa hivi kabaki na mama yule dada, na ni matajiri sana wale. So nikawa tunawasiliana, aliponipigia ile simu nikamwambia ukirudi Tanzania nitafute. Akanambia mimi sina haja ya kurudi Tanzania muda huu, nina kazi zangu muhimu muhimu za kufanya huko za mabiashara. So nachokuomba dokta, niangalizie kwanza hii kazi itafanikiwa. Mimi nikaangalia vitu vyangu pale, nikaingiza hii ramli kwenye mkoba pale, wazee wakasema kazi itapita. Kitakachofanyika nini? Tukaamua, maana tuliozungumza mimi na yeye achague kati ya vitu viwili. Tumgandishe mtu, tumwekee nyuki katika mwili wake, nyuki wale ambao wa kumgandia mtu, au tumuoteshe kitu katika mwili wake. Ye mwenyewe alikubali, kanambia bwana, kama kuna kisomo au kuna tiba ambayo mimi kurudishiwa vitu vyangu, mimi naomba vitu vyangu virudi, vikirudi basi mimi niko tayari huyo mtu kumsamehe. Nikamwambia kweli, tukakubaliana kweli. Baadaye mimi nikafanya, kuna jambo kweli nilifanya, siogopi. Unajua kukataa kwa sababu na nimemtibia kwa sababu juzi nimemfanyia yule dada Mwarabu jambo, muda yuko Oman. Yule dada akaota mti yuko Tanzania, mwenye kazi yuko Oman, lakini aliota mti yuko Tanzania. Na ule mti ulikuwa si mti, yule ni jini alikuwa, kwa sababu ni kiumbe ambacho alikuwa ni asili ya nyoka, ni jini nyoka. Jini nyoka anaweza kujigeuza, ukakuta akageuka fimbo, akageuka mti, akageuka kitu cha mbao. Yani ni asili ya nyoka ambaye anaweza kuja kufanya maamuzi ambayo sio ya kukuua. Yule ni jini, anaweza kutumwa sehemu akafika akatimiza kitu fulani na akarudi. Lakini alimng'ang'ania ule mtu mpaka baada ya vitu kurudi. Na sisi tulishukuru Mungu nilipopigwa simu, maana nilitafutwa kweli, ilikuja watu kuja kuchukua tukio sijui nini, niliwakatalia. Lakini baadaye nikaona jambo, kwa sababu ni jambo tu kumsaidia mtu alikosea kweli, lakini niliona nimsaidie. So kumsaidia nikaona bora nimtibie, kwa sababu hakuna binadamu asiyekosea. Kwa sababu mwenyewe Mwarabu alinipigia simu, bwana amerizia mtibie kama vitu vangu vimefika. Nikakagua zile dhahabu zilirudi, kasoro tu hela zilikuwa hilali kama hilali 2000 zilikuwa zijarudi. Akasamea zile hela, akasema mimi nataka dhahabu zangu zenye thamani kuliko hizo hilali.
Kwa hiyo yule dada alikuwa kamuibia huyo Mwarabu ambaye alikuwa bosi wake.
Yule alimuibia kwenye draw. Draw zilikuwa tatu, alikuwa anahifadhia dhahabu zake, maana alichukua dhahabu ni nyingi.
Na vipi alipokuja kwako sasa kwa ajili ya kupata matibabu uweze kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida, alikiri kwamba kweli alikuwa ameiba au ulifanya tu kama hisani?
Mimi nilipigwa simu na mwenye kazi yake. Mimi siwezi kufanya kazi basi mwenye kazi kuniruhusu, ambaye alonipa kazi yake. Wewe umenipa appointment ya kazi, bwana, kazi yangu nataka ifanyike hivi. Siwezi kuifanya kazi ile basi wewe kuniruhusu. Ndio alinipigia ule simu ule Mwarabu, bwana pokea, kuna watu wanakuja ofisini kwako. Wapokee, lakini mali zangu zikirudi. Nikamuuliza akina nani, akanielezea, nikamwambia nakumbuka ile kazi nilikufanyia kama wiki moja iliyoisha nyuma. Bwana, kazi kweli nimeona. Baada ya hapo lakini namshukuru Mungu, nataka warudishe dhahabu zangu. Kweli walileta dhahabu ofisini. Walipoleta dhahabu mimi nikamwambia dhahabu zako zimefika. Akamtuma mlinzi wake, dada yule ana mlinzi ujue, alimtuma mlinzi wake akaja hapa ofisini na gari, akabaki hapo nje Prado yake, wakachukua dhahabu zao, akahakikisha. Mimi akaniletea tu zawadi siri yangu, lakini walichukua dhahabu zao na kuondoka.
Bana, Dr. Sharif Shamba anatuambia mkasa ambao ulimkuta dada ambaye inasemekana aliiba pesa pamoja na dhahabu za bosi wake na kukimbia nazo Tanzania, lakini kwa sababu amekuja kwa dokta kuna kitu kilimtokea.
Global Exclusive.
Dr. Sharifu, kijana mdogo kama wewe, ukuogopa kuingia kwenye mambo haya makubwa ambayo unayoyafanya?
Kwa mwanzo awali unapoingia lazima mambo unakuwa unaogopa, kwa sababu ukiangalia wengi waganga wanakufa, wanakutana na vitu vingi katika kazi. Tuseme tunakutana na maproblem mengi aisee, na kuyasolve kwake huwa tunasolve kwa njia nyingi sana. Mfano unaweza kufanya kazi lakini baadaye kagoma, au katika maisha yako kama hujawahi kupitia kazi hii, kwanza usitamani kufanya kazi ya uganga kama wewe hujachaguliwa kufanya kazi hii.
Kazi ya uganga.
Na washauri hata watu ambao wanaopenda kazi hii, ambao wanawadanganya watu, usijaribu kuwa wewe unajaribu kufanya kitu ambacho ukiwezi, achana nacho.
Hivi kwa nini baadhi ya waganga huwa mnatembea na mabango? Unakuta kuna bango mganga fulani kutoka Sumbawanga, mwingine anapita mpaka kwenye madaladala wanatoa vipeperushi. Kweli wote ni waganga au wengine ni matapeli ndani yake?
Naweza nikasema tapeli au wote ni waganga, huwezi jua. Mwingine ana dhamira, mwingine anaweza kuwa ni mganga, lakini kuna wengine sawa wajanja wajanja wapo ambao Wanajulikana kiukweli. Inaweza kawa watu wateja washafanywa watu wengi na wale watu, lakini mtu kavumilia, lakini mwisho wa siku unajua mimi nakutana na wateja wengi wananiambia bwana nishafanywa kazi na mtu fulani, sio mara moja sio mara mbili, lakini kazi yake ananiambia tu mapesa tu. Mimi mbona sikwambii tu mapesa, nakwambia bwana nanunua vifaa kufanyia kazi, ukifanikiwa niletee kitu chochote unachoona kitu kinanifaa kuniletea mimi niletee. Mimi namshukuru Mungu, ujaliwe mia, ujaliwe chochote zawadi kwa ajili ya dokta kanifanyia kazi yangu. Mimi nikimshukuru Mungu basi, na ukimshukuru Mungu Mwenyezi Mungu atulipa sisi sote. Siwezi kusema kwamba hii kazi ni nyepesi, achana nayo.
Ni tukio gani umekutana nalo tangia uingie kwenye kazi yako ukasema dai hii tukio ngoja mimi niachane na hii kazi, yani ilikupa changamoto kidogo?
Sasa nilienda kwa Wafipa kufanya kazi.
Ilikuwaje hiyo?
Kwanza unajua mimi muda huo naanza kazi, nilifanya mwaka mmoja. Baada ya kufanya mwaka mmoja nilikuwa na mteja wangu mmoja alikuwa ni Mwarabu wa Kariakoo. Alikuwa anaenda nje, anaenda sana Ujerumani na kurudi Kariakoo. Yule bwana mimi alininunulia gari kweli, kusema nikaenda kwa Wafipa kufanya kazi. Bwana kaka, gari lilipinduka. Yaani nimefika sehemu sipo speed, speed yangu ilikuwa ni 70. 72 kucheza 70 70 yani. Lakini ile gari ilipigwa mtama, ilipita upepo, ilipigwa mtama, ile gari ilipinduka, gari juu. Mimi nilichomoka kwenye mlango, kwenye dirisha tena nilitokea. Nikajikuta niko chini, tena kujikuta kwenye sijikuta niko chini. Ile gari ikatua manganyu manganyu, yani iliharibika. Watu walikuwa taarifa siku mimi naenda kule. Na mimi nilikuwa kwa sababu taarifa ishatoka na wazee walishajipanga, mimi kwa sina nikadharau tu, ngoja niende. Kile gari lilipopigwa mtama nikajikuta niko hospitali.
Gari kupigwa mtama,
Ulikuja upepo kama mfano wa kimbunga, yani gari lilichotwa. Yani mfano wake ningekwambia ushaikuona karatasi inachota hivi linapelekwa juu, alafu likaning'inizwa, yani likageuzwa ile karatasi, ndio nini nilichofanyiwa. Lakini nilivyochomoka na gari nikakaa siku 4 najikuta niko hospitali. Tena nilijikuta niko hospitali umefungwa na pingu. Yani kitu chako kipo polisi, unajikuta umefungwa na pingu, hujulikani kama ni dokta, begi yako hajakaguliwa mabegi yako wala nini. Lakini gari ipo kituoni. Lakini namshukuru Mungu, baadaye wakataka kunichukua nikamwambia mimi ni mgonjwa. Cha kwanza dhamana yangu mnayo, gari yangu niliyokuja nayo. Ile gari yangu hata kadi na leseni yangu hii inaelezea. Naomba kaeni na dhamana yangu nikitoka hospitali, sababu dhamana yangu iko nitakuja. Nilipofika pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huwezi amini kaka. Nawaambia nimefuata gari yangu, sijaongea masuala yote, wamenipa funguo yangu bwana, pole kwa ajali uliyopata, lakini walitaka kunichukua kaniweke ndani kwa sababu ya ajali ya barabarani, kama mimi naonekana nimesababisha ajali barabarani au nimesababisha ajali kuharibu barabara. Nikapewa funguo ya gari. Kweli namshukuru Mungu, nashangaa nikachukua gari yangu nikakutana na mtu ambaye aloniita kule, alikuwa kule ni yani kama tuseme diwani aloniita kule, lakini alikuwa ananipeleka kwa mbunge. Kweli nikafanya pale namna gani, nikamwambia gari yangu iliharibika, ndio naona siku 4 nzima sijapatikana. Kweli ndio hivyo nilisikia bwana daktari yule amepata ajali yuko hospitali siku 4 kaka, nikuja kuzinduka mimi siku ya 4 usiku, na maana siku ya 5 kwa lugha ya Kiarabu.
ukutamani kuiacha hiyo kazi kwa sababu inakuhatarishia maisha yako?
Nilitamani, lakini kuna muda vitu vyako vinakwambia huwezi kuacha kazi hii, wewe ndio kazi yako, endelea nayo. Yaani hakuna na kufanya kitu chochote kupitia kazi hii, sisi tupo tunakuangalia kama wazee, sababu muda huo nilipotoka hospitali napita kwa wale wazee pale nilipigwa mtama. Wazee nawasalimia, jamani salamu aleikum, wakaisikia salamu, vipi salama, tena walinitikia sio salamu. Nikamwambia salamu aleikum, wakisikia salama vipi, nikaongea kifipa chao pale, nikamwambia jamani mimi nimekuja hapa, kuna juzi hapa kuna mganga alipata ajali, mnamkumbuka alikuwa ni dokta. Wakaniambia tunakumbuka, lakini kwani katoka ni mzima? Nikamwambia ndo mimi nimetoka kwenye ile gari. Kijana wakainuka wazee wote wakanipa mkono. Wazee wote waliinuka na kunipa mikono.
Kwa kitendo hicho wewe ulidhani ni kitu gani? Si kitendo cha kiungwana au kwako ilikuwa ni kitendo cha namna gani?
Kile kitendo cha hatari kama inavyokuwa mimi ningekuwa siko vizuri, na maana wale wazee wangeniua, sababu wanakwambia hakuna mganga anayetoka Dar es Salaam anakuja huku akapona. Wewe kijana mdogo wewe hivyo, walishakuja mtu mzima na miaka 30 40 na aponi. Wewe kijana tunaomba mkono wako. Wazee wale walikuwa wazee 6 pale. Walinipa mimi mkono, waliinuka kwenye mabao yao, sio manini yale masorosoro, waliinuka kuja mimi kunipa mkono. Mimi nikawapa mikono, nikamwambia wazee nashukuru, lakini nachukua gari yangu kituoni, lakini ndo mimi. Kweli umeinuka, hujaumia kokote, usikii maumivu? Nikamwambia niko sawa. Kweli ndio wewe ndio. Nikamwambia gari sijui ajali, lakini kwenye njozi naona kama alikuwa ananijia taswira muda ule niko katika kitanda, niko hospitali, inanijia kama ni gari lilipinduka, naonyesha taswira mpaka kuja kuzinduka kwangu. Lakini wenyewe wakanipa mkono, na muda wa kuondoka nilipewa gari na ule mzee yule niliyokumleta kwa kumfanyia kazi, nipa gari nyingine. Nikarudi nayo da, ilikuwa ile gari ilikuwa ni gari aina kama ni wanaziita nini hizi X, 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 ilikuwa X5. Alinipa gari X5 ni audio ile, sio ilikuwa ni nini. Nikarudi nayo Dar es Salaam, akaniambia baki nayo na gari yako nakutengenezea na kuletea na kadi ya hiyo gari. Kwa kitu nilichomfanyia.
Hapa umezungukwa na majirani, wewe ni kijana na watu wengi wa Dar es Salaam huwa baadhi yao wanahisi waganga ni sehemu ya washirikina. Hii haikukati?
Kiukweli hiyo inanikata kwa sababu hata mimi napokaa hapa, anayekaa hapa mtauni mwamba. Kama uganga uwezi hapa, kama sio mganga kweli uwezi kukaa. Waulize mtaa mzima wanajua.
Una maana gani?
Waganga wengi wanakimbia sababu mtaa huu kuna wachawi wengi.
Umeijuaje hiyo?
Asi naona watu wananasa, kwani waone watu wananasa, mara mtu anakuja hapa, anatesti kitu anaanguka. Kila mtu anayejaribu kwangu mimi watu wanakutana na shida na matatizo.
Watu wanakujaribugi hapa.
Nishatumiwa njiwa, nishatumiwa paka, vitu kibao nakutana na. Nishatumiwa mpaka bundi. Ushakukutana na bundi kama nyati. Bundi sio mdogo, yule jini anakuwa kama nyati, anakuwa mkubwa wa nyati. Walikutana na bundi live, watakwambia siri. Mteja kama kakaja ofisini akwambia nishakutana na bundi, utamuuliza. Yule bundi alikuwa anakuja mdogo, baadaye akikupita bundi anakuwa bonge la bundi, yani anakufunika, utasema mfano wa nyati.
Baadhi ya watu wanasema bundi anapokuwa analia kwenye maeneo kama mtaani kwenu, unajua kuna tatizo litakuja kutokea, kama hajakufa mtu ndipo tatizo baya litatokea. Nini ishara fulani ya mkosi? Kama dokta, ikoje hii?
Hiyo iko kwa sababu bundi wa kichawi yoyote ana uwezo wa kuja kwa njia nyingi. Kwa njia ya kuua, ya kuja kutia maradhi, ya kuja kuonyesha ishara ya kitu, kuna jambo linakuja. Unaelewa? Kuna njia hizo nilikutajia: kuua, kutia maradhi na kuonyesha jambo baya lolote, njia ya jambo baya litakalokuja au linalokuja ni jambo baya, kuweni nalo makini, litatokea. Lakini kutokea kwa bundi ni lazima huaga ishara zake.
Ni kitu gani ambacho watu wakijui kutoka kwako na unatamani wakifahamu?
Kutoka kwangu watu wasichokijua, kwanza mimi sipendi uongo. Mimi nafanya kazi kweli, lakini sipendi mteja awe muongo, mteja au niwe na mtu muongo. Kwanza sipendi uongo. Alafu mimi nimenyoka, kazi siwezi, nakwambia bwana mimi kazi siwezi. Na chingine ninachopenda watu wakijue, ukiwa na shida usiogope kuangalia. Hakuna binadamu aliyokamilika ise. Unaweza kuona roho riziki zako zimekuwa ngumu, una matatizo, maradhi, familia zinakukumba, kipato chako kigumu, una shida. Nishaenda sehemu nyingi kufanya kazi, mpaka nje huko Somali nishaenda. Na sehemu ngumu ambazo watu hawafiki. Mimi Ufaransa nimeenda niliona maajabu sasa nakwambia kaka. Ufaransa ndo kuna maajabu.
Ilikuwaje hiyo?
Ufaransa kuna hatari, kuna wachawi kule. Sijai kukutana mimi na mzungu wa kichawi lakini nimekutana nao. Kuna wazungu wa kichawi mimi nimekutana nao. Yaani wale wa Faransa wanajua uchawi. Yaani kuna watu wanajua uchawi, lakini Wafaransa wanajua uchawi. Sio wabongo, sio wabongo tunapara sana tu.
Inachekesha lakini inatisha.
Yaani kama mganga anaenda Ufaransa kufanya kazi, mimi namwambia anayenisikiliza mimi ajiandae, mimi nimeenda. Mimi kijana mdogo lakini nimetembea. Na msii akienda kufanya kazi Ufaransa ajiandae.
Una wake wangapi na mke wako ulimpata kwenye mazingira gani?
Oh, mimi nina mke mmoja si. Mimi nina mke mmoja lakini mke wangu nilimpata kwa kuonyeshwa. Niende sehemu fulani nikachumbie. Baada ya kuchumbia yule mke atakubali, lakini washaenda watu wengi kwenda kuchumbia wamekataliwa. Lakini nilienda siku moja tena, nilimtuma mtu, nilifika na gari yangu muda huo na ile X5 ya yule mzee alionipa, nikaenda kupeleka barua. Yule mwanamke barua amefika na akakubali. Hatujaonana wala simjui. Akakubali na mimi nikamuoa. Namshukuru Allah, naishi naye na Mwenyezi Mungu ananitia kheri na nuru, basi namshukuru tu kwa riziki zangu anazonipa.
Neno lako la mwisho na jinsi ambavyo watu wanaweza kukupata kiurahisi.
Mimi ukija kunipata kiurahisi unaweza ukanipata Vingunguti, wanapaita Machinjioni Sahara. Vingunguti Machinjioni Sahara, sehemu moja panaitwa kwa Mama Bwato. Au ukiulizia kwa Mama Bwato, bwana namtaka mtoto wake SHARIFU Shamba, wanakuleta mpaka anapofanyia kazi. Vingunguti Machinjioni bwana, naenda Sahara wanapotengeneza viungu vya majiko vile. Yale majiko ya bati ya kuwekea mkaa, wanapotengeneza viungu kwa Mama Bwato, basi umefika mpaka ofisini kwangu.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0765 899759.
Hapa ndio ofisi hapa.
Hapa ndo ofisini bwana ndugu yangu, mimi ndo niko hapa, ndo kazi zangu nafanyia humu unapoona hii ndio ofisi yangu.
Na hicho unachofanya ni nini? Mshumaa huo nimeona.
Huu mshumaa, siri ya kitu cheupe kazi yake kuleta nuru na kuleta, yani ni weupe, yani hakuna kitu ambacho cheupe kinacholeta kiza. Kitu cha siri ya kitu cheupe kinaleta nuru. Ndio maana kuta waganga wengi hawakosi mishumaa. Mimi na mishumaa njano na mishumaa mekundu ya kijani. Yote ipo. Lakini kila mshumaa una kazi yake. Wengine una kazi ya mapenzi.
Wengine wanasema nyinyi waganga bwana washirikina tu.
Waganga inategemea na kazi anayofanya, ndio anaonekana mshirikina. Kama mimi nilofanya kazi nyingi nilofanya, mfano ile ya kugandisha watu nyuki. Kuna moja nilifanya Kenya, nikaonekana mimi mshirikina. Nyuki wanakufuata wanakugandia kwa kitu ulichokifanya. Kama nikiambiwa bwana mgandishie nyuki, na kugandishia nyuki, na waita nyuki, wanawatuma na wanakuja kokote walipo, wanakufuata wewe ulipokuwa kokote, na
Kwa hiyo hapo unaweza kawaita nyuki.
wanakuja.
Usiite nyuki eh. Mimi sitaki mambo hayo. Mambo hayo ya nyuki ndio sitaki mimi haya. Dokta, tumalizane bwana. Mimi mambo ya nyuki na mimi tofauti. Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyosikiliza exclusive interview na daktari ambaye yeye amefanya makubwa kwa namna yake baada ya dada kuiba dhahabu Omani na kukimbilia Dar es Salaam Tanzania na kumtengeneza na kurudisha mali zake. Tukaona tumtafute tuzungumze naye. Nimepiga naye story nyingi sana na kumpata kwake amesema jinsi ambavyo unaweza kumpata. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Amenyosha picha kama Lula.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.